الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. للصائم كما قال عليه الصلاة والسلام فرحتان: فرحة عند فطره وفرحة عند إفطاره، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah na kustaka sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, ninaihusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu kuna swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wamefaulu wale ambao watafika mbele ya Allah tabarak wa ta'ala hali ya kuwa wana vazi la uchamungu. Ndugu zangu katika imani, tunamhimidi Allah tabarak wa ta'ala, yeye aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo vyote, aliyetuafikisha kuweza kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, na hakika akatuafikisha kuweza kuyafanya yale tuliyoyafanya ndani yake. Tunamuomba Allah tabarak wa taala an yataqabbala minna wa minkum. Na kama inavyofahamika, leo ni siku ya Eid, yaumul farhi wasurur, ni siku ya kufurahi na ni siku ambayo lazima Waislamu wajue kuwa ni siku tofauti na masiku mengine, kwani kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha yaumul Eid walillahi alhamdu wal minna irtaqa eidain. Na katika jambo la kumshukuru Allah tabarak wa taala ni kwamba zimekutana Eid mbili, Eidul Alfitri wa Eidul Usbu'. Kwa tunatakiwa kumshukuru Allah tabarak wa taala na kufurahia katika siku hii ya Eid, lakini furaha ambayo haitotupa mipaka, kwani kila kitu katika dini ya Allah tabarak wa taala kimewekewa mipaka yake na maelekezo yake. Wa nasalu Allah tawfiqa wassadad. Thumma ayuha almuslimuna ibadallah, kisha Leo enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, tutakumbushana ili tuweze kuendelea kushikamana na dini yetu ya Allah tabaraka wa taala, tuweze kuendelea kupambana kuzitoa juhudi pale ambapo juhudi tunazozitoa zije ziwe ni zenye kunufaisha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa tutakumbushana katika maneno ambayo yatakuwa machache sana, maneno ambayo ni mafupi lakini yenye maana pana, ambayo maudhui yetu tutakokuwa nayo al-amalu al-mu'tabaru huwa al-mabniyu ala ilmin sahih. Ibadallah, wako watu ambao wameshinda njaa, wako watu ambao wamekesha hali ya kuwa wanahisi kuwa wako wanatekeleza ibada ambazo mbele ya Allah tabaraka wa taala zitakuwa na manfaa, lakini watakuta mbele ya Allah jalla wa ala yale yote walioyafanya ndani ya mwezi mzima habaan manthura, kwamba ni sawa na vumbi lenye kupepesuka. Na sababu iliyowafikisha hapo ni kule kutofahamu haya ambayo tunayazungumza. Al-amalu al-mu'tabaru huwa al-mabniyu ala al-ilmi sahih, ala ilmi sahih, amali ambayo inazingatiwa mbele ya Allah tabarak wa taala, matendo ambayo yatakuwa ni yenye kukubalika mbele ya Allah tabarak wa taala ni yale matendo ambayo yatakuwa yamejengeka juu ya msingi wa elimu, tena elimu iliyokuwa sahihi. Ibadallah, min al-ma'lum, enyi waja wa Allah tabarak wa taala, katika yale ambayo ni yenye kufahamika katika dini ya Allah jalla wa ala, anna min a'zami ma yutaqarrabu bihi al-'abd ila Allah, kwamba miongoni mwa mambo ambayo waja wa Allah tunatakiwa kujiweka karibu na Allah tabarak wa taala kupitia mambo hayo, huwa al-ilm wa talabu, ni swala la ilmu na ni swala la watu kuzitoa jitihada zao zote kwa ajili ya kusoma dini ya Allah tabarak wa taala. Lianna al-ilma ash-shar'i, kwa sababu elimu hii ya kisheria huwa al-asas, fahuwa ar-rakizatu allati yubna 'alayha al-muslim, allati yabni 'alayha al-muslim 'aqidatahu wa ibadatahu wa manhajahu al-islamiyya au al-hayatiyya. Hii elimu ambayo mara nyingi sana huwa tunarejea umuhimu wake katika mimbari hii na sehemu nyinginezo, tunarejea haya ili yasije yakatukuta yale ambayo tutakuja kuyaona hapa. Watu wakafunga, wakashinda njaa, watu wakasali, watu wakatoa zaka, wakaenda katika ibada ya hija, lakini wakajikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala hakuna walichokivuna. Kwa nini? Kwa sababu wameacha msingi huu. Alilmu shar'i ibadallah, elimu hii ya kisheria waja wa Allah, fahuwa arrakiza hiya arrakizatu allati yabni alaiha almuslim, ni msingi mama ambao Muislamu anajenga juu ya ule msingi huo, juu ya msingi huo itikadi yake ambayo inatakiwa iwe sahihi, ibada zake anazozifanya ili zikubalike mbele ya Allah, lakini pia ule mfumo wa maisha yake hauwezi ukaendana na mfumo aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam au mfumo aliokuwa nao masahaba, isipokuwa uwe ni mfumo umejengeka katika msingi huu. Wa huwa sabilu lifahmi ma aradahu Allah tabaraka wa taala wa rasuluhu, lakini pia ndiyo msingi pekee ambao utakufanya wewe Muislamu uweze kufahamu yale aliyokusudia Allah ndani ya Qur'an, yale aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Sunna, kadhalika tatbiqu dinihi ala basira. Na msingi wa ilmu huu ndiyo msingi ambao utakufanya wewe uweze kutekeleza ibada ya Allah tabaraka wa taala, uitekeleze au uishi katika dini ya Allah tabaraka wa taala vile ambavyo anataka. Ibadallah, fasal nafsaka, enyi waja wa Allah mliohudhuria hapa na wale ambao watatusikiliza baada ya hapa, hebu jiulizeni kama ambavyo wanauliza ulama, akhbiruni ya raakumullah, hebu nielezeeni, hal tumkinu ibadat Allah, Hal tumkinu ibadatu Allah tabaraka wa taala allati hiya haqquhu ala khalqihi wa khalaqahum laha, hivi ni vipi itawezekana, ni namna gani itawezekana swala la wewe kumwabudu Allah tabaraka wa taala, ibada ya kumwabudu Allah itawezekana vipi, ambayo ndiyo haki ya Allah tabaraka wa taala, ambayo iko katika shingo ya waja wa Allah, ambayo ndiyo sababu ya Allah kuwaumba viumbe wake, illa bililm. Ni vipi itawezekana hiyo ibada bila kuijua? Lakini pia ulama wanauliza kwamba akhbiruni, hebu nielezeeni, kaifa yumkinukum al'amala bima jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam in lam tata'allamuhu, hebu nielezeeni, nifahamisheni, enyi msiopenda kusoma, enyi mnaokimbia kusoma, ni vipi mtafanyia kazi yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa nyinyi hamjayafahamu? Ibadallah, enyi waja wa Allah, lidhalika qala ulama, na ndio maana ulama wakafikia hatua kusema la yanbaghi an yatasahala almar'u fi hadhihi alibadati alazima, haimpasi muislamu yoyote akawa ni mwenye kuzembea na mwenye kupuuzia katika ibada hii iliyokuwa kubwa, iliyokuwa tukufu. Wa hiya rafu aljahli an nafsika walijtihadi fi ma'rifati ahkamillah. Tunaposema kusoma, tunakusudia uweze kuzitoa juhudi zako katika kufahamu zile ahkamu ambazo ameziweka Allah tabaraka wa taala, uweze kufahamu yale yaliyokuja katika Qur'an tabaraka wa Qur'an ambayo ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, uweze kufahamu yale yaliyokuja katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ibadallah, wa'lamu rahimakumullah. Lakini pia inatakiwa mtambue na Allah tabaraka wa taala kurehemuni, innal amala almu'tabara, hakika zingatieni haya, hakika matendo ambayo ni yenye kuzingatiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, somo yako uliyoifunga, swala yako unayoitekeleza, ibada zote unazozitekeleza haziwezi zikazingatiwa wala haziwezi zikapelekelewa na Allah tabaraka wa taala illa an takuna mabniyatan ala ilmin sahih, isipokuwa elimu hiyo au ibada hiyo iwe imejengeka katika msingi mama wa elimu iliyokuwa sahihi. Lidhalika kana la budda lilmuslim, na kwa sababu hiyo ikawa ni lazima kwa Muislamu an yuqaddima martabata alilmi ala martabati alamal. Ni lazima Muislamu unapokuwa unaelekea kutekeleza ibada yoyote, tanguliza daraja la elimu kabla ya daraja la matendo, lianna hadha huwa almanhaju alislam, kwa sababu swala la kutanguliza nafasi ya elimu juu ya nafasi ya matendo, huo ndio mfumo wa Uislamu. Tunaposema mfumo wa Uislamu, ndio kitu alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunasoma sana anna nabia sallallahu alaihi wasallam nubia bi iqra, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa unabii kwa kuamrishwa kusoma. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam waliosilimu, fajamaahum fi dari Arqam ibn Arqam, akawa amewakusanya katika nyumba ya bwana huyu, akawaamuru kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala. Lakini kama ilivyokuja inda Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anaposilimu mtu, allamahu nabii sallallahu alaihi wasallam salah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaposilimu mtu anamfundisha sala. Lakini pia yamepokelewa maelezo mengi kwamba alikuwa akisilimu mtu anawaambia masahaba, allimu ikhwanakum dina. Yote haya yanakupa picha wewe Muislamu ulioingia katika dini ya Allah bila ya kulazimishwa na yoyote, kwamba mfumo wa dini ya Allah tabaraka wa taala lazima uanze na elimu kabla hujafanya jambo lolote. Na ndio maana ulama wanasema Waman qaddama martabata al-amal ala martabati al-ilmi fa'amaluhu batilun wa ghairu maqbula, mwenye kutanguliza matendo, akafunga hajui funga, akaswali hajui sala, akatoa zaka hajui zaka, na ibadati nyinginezo, akawa ameshinda kuisoma dini ya Allah, kuyasoma haya ambayo anayatekeleza, fa'amaluhu batil. Yani kwa maana fupi, aliyeishi katika Uislamu na akawa amefunga hali ya kuwa hajui zile hukumu za funga, aelewe kuwa hatopata kitu chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu ameleta mfumo ambao haupo katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Qala al-allama Abdurrahman ibn Muhammad al-Qasim al-Hanbali rahimahullah taala, anasema haula al-bada'ati bil-ilm. Alisema alimu huyu kuhusiana na swala la kuanza kusoma kabla ya kutekeleza jambo lolote, asema lianna ta'allum al-ilm al-fardhi muqaddam ala al-qawli wal-amal. Kwa nini tuanze kusoma? Kwa sababu swala la kusoma elimu iliyokuwa ya lazima ndiyo jambo ambalo linatangulizwa kabla ya kutekeleza ibada yoyote, sawasawa ni kauli au ni vitendo. Wadhalika, na hilo, anna qawla almar'i wa amala la yasihu illa idha sadara an ilmin. Na hii ni kwa sababu kauli yoyote unayotarajia kujikurubisha kwayo kwa Allah au kitendo chochote unachotakiwa au unakusudia kujikurubisha kwacho kwa Allah hakiwezi kikawa ni sahihi mbele ya Allah isipokuwa kiwe kimetokamana na vyanzo vilivyokuwa sahihi, ambayo ni elimu iliyokuwa sahihi. Kisha akaleta hadithi hii, kisha anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi maarufu, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Kaileta hadithi hii kuonesha kuwa matendo yoyote ambayo yanafanyika bila ya ilmu, hayo ni matendo ambayo hayakubaliki, kwa sababu yamekuja katika mfumo ambao sio mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man amila amalan laysa alayhi amruna, yoyote ambaye atatenda tendo lolote likawa halipo katika dini ya Allah tabaraka wa taala, basi hilo jambo litakuwa ni lenye kurejesha kwake. Kadhalika qala fi mawdhin akhar, akasema al-Allama Abdurrahman katika sehemu nyingine akiwa anasherehesha thalathatu usuli, anasema innal ilma shartun fi sihhati alqawli wal amal. Waislam, msizembee swala la kusoma, kwani elimu hiyo ndiyo sharti la kuweza kusihi kauli yako au vitendo vyako. Fala yu'tabarani illa bihi, haiwezekani kauli zako vitendo vyako vikazingatiwa mbele ya Allah isipokuwa viwe vimejengeka juu ya ilmu hiyo. Fahuwa muqaddamun alayhima, elimu inatakiwa itangulie juu ya kauli na vitendo. Liannahu musahihu niyya, kwa sababu elimu hiyo ndiyo inakwenda kutengeneza nia yako, almusahihatu lilamal, ile nia ambayo itaenda kutengeneza matendo yako. Kwa ni vigumu sana wewe Muislamu kufanya ibada tena ukaifanya kwa ujinga, afu ukatarajia malipo kwa Allah tabaraka wa taala, huko ni kujidanganya. Kadhalika mwenye kufanya matendo bila ya ilmu, huyo amepotea, kama ambavyo amesema al-Allama al-Fawzan Ibn Abdullah al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ahu wa saddada khutaa, anasema al-amalu biduni ilmi dalal, al-amalu biduni ilmi dalal, matendo ambayo yametendeka basi na kuwa na ilmu huwa ni upotevu. Kwa nini? Anasema lianna dhalina, kwa sababu wale ambao Allah amewahukumu kuwa wamepotea, indahum amalu walaysa indahum ilmu, hao waliopotea Allah tabaraka wa taala amewahukumia kuingia katika moto milele, lakini sababu ni kwamba wana matendo lakini hawana ilmu. Ndugu zangu katika imani, maneno haya pengine yakawa yana uchungu na ukakasi ndani yake, lakini lazima uambiwe ili ujue kuwa usiendelee kuchosha mwili wako, usiendelee kuchosha akili yako katika mambo ambayo hayatokuwa na faida na wewe mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Ikhwani fillah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, ulama wanasema butlanul amali biduni ilmi thabitun bilkitabi was sunna wal ijma'. Swala la kwamba matendo ambayo yametendeka pasi na kuwa na ilmu, hayo matendo ni batil na hayakubaliki mbele ya Allah. Maelezo ya ubatilifu huo yamekuja katika Qur'an, yamekuja katika Sunna na yamekuja katika makubaliano ya wanazuoni. Haya tunakufahamisheni ili mjue bado mnapumua. Allah tabaraka wa taala ameendelea kukuwekeni, msiendelee kufanya ibada pasina kuzijua. Qur'ani haiko hivyo. Lakini pia miongoni mwa dalili ambazo zinatumika kuonesha kuwa matendo au ibada unazozifanya bila ya ilmu ni batil ni kauli ya Allah tabaraka wa taala, inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Wa ahsanu ma qila fi tafsiri al-aya, Allah tabaraka wa taala anasema hakika Allah anayapokea matendo yale ambayo yamefanyika kwa ajili yake. Wakatafsiri wakisema annahu inma yataqabbalu al-amala man ittaqa fi dhalika al-amal, kwamba Allah tabaraka wa taala anapokea yale matendo kutoka kwa yule ambaye ameyatenda kwa ajili yake yeye, kama alivyosema watakuwa fihi, na swala la kumwogopa Allah katika hiyo ibada, an yakuna liwajhihi, ufanye hiyo ibada kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wa hadha inma yahsulu bililm, na wewe kufanya ibada kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala ni jambo ambalo haliwezekani isiyokuwa uwe limetokamana na swala la kusoma dini ya Allah, limetokamana na ilmu. Ndugu zangu katika imani, wanasema ulama, falaula alilm lama kana amalu alabdi maqbulan li'annahu ad-dalilu ala al-ikhlas wal-mutaba'a. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a al-ard wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Ndugu zangu katika imani, ulama wanasema laula alilmu, isingekuwa msingi wa elimu, lama kana amalu alabdi maqbula, isingekuwa amali ya mja ni yenye kukubalika, isingekuwa ilmu, swala yako isingekubalika, funga yako isingekubalika, zaka yako isingekubalika, na ibadati nyinginezo ambazo unazitekeleza. Li'annahu ad-dalilu ala al-ikhlas wal-mutabaa, kwa sababu dalili ya kukupeleka wewe kufikia kumwabudu Allah tabaraka wa taala kwa ajili yake ukazifanya ibada ukamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamna cha kukuelekeza katika ile isipokuwa ilmu. Ndio maana wanasema qala Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, anasema al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala kwamba al-amilu ala ghairi ilmi kasaliki ala ghairi tariqi. Chukueni mifano hii kisha ukae ndani ujifikirie, ila mata, mpaka lini wewe utaendelea kwa hivyo? Ulama wanasema al-amilu ala ghairi ilmi, mtu yoyote mwenye kutenda pasina kuwa na ilmu, kasaliki ala ghairi tariqi, ni sawa na mtu ambaye analazimisha kupita sehemu isiyokuwa na njia. Wewe unaosali bila kujua sala, unayefunga bila kujua funga, hauna tofauti na anayelazimisha kupita sehemu isiyokuwa na njia. Kadhalika akasema walamilu ala ghairi ilmi, na mwenye kutenda pasina kuwa na ilmu, yufsidu akthara mimma yuslih, anayo yaharibu katika ile ibada ni zaidi ya yale ambayo anayatengeneza. Ibadallah, enyi waja wa Allah tabarak wa taala, hii naam, ni kweli, alamilu ala ghairi ilmi kasaliki bila dalili, na yule ambaye anatekeleza ibada pasina kuwa na ilmu ni sawa na mtu ambaye Anatembea pasi na kuwa na mwongozaji katika njia au sehemu ambayo yeye ni mgeni. Na ulama wanasema wa atabuhu aqrab min salamatihi, kuangamia kwa mtu huyu kuko karibu zaidi kuliko kusalimika kwake. Wal amalu alkathir, matendo mengi, alladhi laysa ala ilmin habaa manthura, matendo mengi ambayo hayatajengeka juu ya ilmu, haya matendo mbele ya Allah tabaraka wa taala yatakuwa ni sawa na vumbi lenye kupepesuka. La yanfa'u sahibahu inda Allah tabaraka wa taala. Ewe mja wa Allah, ewe Muislamu ambao unatoa juhudi kubwa katika kuzitekeleza ibada, unaswali vipindi vitano, unafunga mwezi mzima na ibadati nyinginezo, lakini ukawa unazifanya hizo bila ya ilmu, basi utambue kuwa wewe unalazimika au unalazimisha kupita katika njia isiyopitika. Qala Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'atan, man abada Allah bighairi ilmi kana ma yufsidu akthara mimma yuslih. Anasema huyu tabi al-allama Abdurrahman Umar ibn Abdul Aziz, mwenye kufanya ibada pasi na kuwa na ilmu, basi aelewe kuwa anayoyaharibu katika ile ibada ni mengi na makubwa kuliko yale ambayo anayotekeleza. Ndugu zangu katika imani, inafahamika kuwa swala la utafutaji wa ilmu ni jihadi iliyokuwa kubwa, jihadi iliyowashinda watu wengi, bali wakafikia watu wanaona ni bora wakajiangamize, hilo ni bora na jepesi kwao kuliko kukaa chini kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala. Na kwa sababu hiyo amesema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah taala rahmatan wasi'atan, jihadu nafsi arba'u maratibi, kwamba jihad ya kupambana na nafsi imegawanyika katika sehemu nne. Anasema ahaduha, moja katika mapambano hayo ambayo unatakiwa kuyafanya kwa ajili ya kuiokoa nafsi yako, ayujahidaha ala taallumi alhuda wa dini alhaq. Wewe unatakiwa upambane na nafsi yako mpaka ufikie hatua iweze kukuelewa katika swala la kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hem tazameni hali hii tuliyokuwa nayo. Watu wanashindwa kusoma kwa sababu ya kufanya biashara, watu wanashindwa kusoma kwa sababu ya vilimo, watu wanashindwa kusoma kwa sababu ya ufugaji, watu wanashindwa kusoma kwa sababu mbalimbali. Hebu nielezeeni, leo ingekuwa katika zama ambazo unaambiwa kaa katika Uislamu uwawa au utoke katika Uislamu, ni wangapi wangebaki katika dini ya Allah? Tunazisoma historia namna ambavyo wameteswa masahaba, wengine wameuawa, wengine wamechomwa, wengine wamebanikwa kama samaki, wengine wameteswa mateso makubwa ili waache dini ya Allah, lakini hawakuiacha, wakathibiti, wakasoma, wakafika hapo, wakatufikishia dini hapa tunapoiona. Hebu niambie wewe ulioshindwa kusoma kwa sababu ya biashara, umeshindwa kusoma kwa sababu eti wewe ni mkulima, umeshindwa kusoma eti kwa sababu ya kitu fulani. Hivi kweli unahisi ungelikuwa wewe katika nafasi ya hawa waliotufikishia dini hii, hii dini tungeipata? Aljawabu la. Ukweli ni kwamba kama biashara yako, kanuni iko hivi, kila ambacho unaona wewe kinanufaisha mwili wako ni jambo la duniani hapa, lakini swala la kuweza kuimarisha moyo wako ni jambo la akhira, na hauna namna ya kupata kile ambacho kitaweza kuishibisha nafsi yako itulizane, imjue Allah, imwabudu Allah, mpaka usome maelekezo yalikuja katika Qur'an, usome maelekezo yalikuja katika Sunna. Ila mata, mpaka lini wewe ubembelezwe? Maneno gani unatakiwa uambiwe ili uweze kujua kuwa swala la kusoma ndiyo msingi utakaokusalimisha wewe mbele ya Allah tabaraka wa taala? Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, Elimu ambayo la falaha laha wala saadata fi maashiha wa maadiha illa bihi. Hauna namna wewe ya kuweza kufaulu katika dunia hii, ukaishi maisha mazuri, ukatulizana, ukamwabudu Allah. Hauna utukufu wewe mbele ya Allah isipokuwa kupitia ilmu hii. Ndugu zangu katika imani, maneno ya kuzungumza katika hili ni mengi, lakini tambua kuwa man lam yadhuq murra ta'allum sa'atan tajarraa dhulla aljahli tula umrihi. Wewe umeacha kusoma eti unaogopea umaskini. Umeacha kusoma, ukifunga kibanda chako utapoteza, ukiacha kufanya kadha utapoteza. Lakini elewa kuwa udhalili unaokimbia wewe kwamba ukisoma utakuwa maskini, utachekwa. Ulama wanasema, akiwemo al-Allama Muhammad ibn Salih, al-Allama Muhammad ibn Idris Shafi'i, man lam yadhuq murra ta'allum sa'atan, yule ambaye ameshindwa kusoma ili ajue yale machungu ya kusoma dini ya Allah hata lisali moja, tajarraa dhulla al-jahli tula, huyu ataishi katika udhalili wa ujinga miaka yote, na mbele ya Allah atakufa ni dhalili, ataishi kaburini kwa udhalili, atafufuliwa akiwa hali ya kuwa ni dhalili, na ataingizwa katika moto wa jahannam akiwa ni dhalili. Ndugu zangu katika imani, ni kweli pengine maneno ni makali sana, lakini haya tuliyoyanukuu yana unafuu, bali yako maneno mengine magumu ambayo tunahisi muda wa kuyasema haujafika. Ndugu zangu katika imani, tumeona tukumbushane katika hilo, kwa sababu watu wanazidi kupotea, na bali hatuamini kwamba tunaweza tukautoa Uislamu. Yani wewe Muislamu katika familia yako hauwezi ukautoa Uislamu katika sehemu kuweka sehemu nyingine isipokuwa kupitia msingi huu. Achilia mbali kuitoa jamii katika sehemu moja na kuifikisha katika sehemu nyingine, hatuna uwezo huo isipokuwa kupitia swala hili la kuisoma dini ya Allah tabaraka wa taala. Hivyo ndugu zangu, leo tupo katika siku ya Eid, tufurahi, tusichupe mpaka, lakini hatuna namna ya kuweza kujidhibiti isipokuwa kwa wale ambao wamesoma, wanajua mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Ishini na msingi huo, na ijaluha baina ainaikum, wekeni mbele ya macho yenu, utangulizeni katika mambo yenu, mtafaulu hapa duniani na kesho akhera. Na mkiupoteza huu msingi, mmepoteza mambo mengi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa siku ya Eid kama hii akiwaelekea wakina mama pia nao kuwapa nasaha zao maalum. Na sisi tunachukua nafasi hii kusema, ayatuha almuslima, ewe mwanamke wa Kiislamu, ihdhari, chukua tahadhari min maasiyati zawji, katika swala la kumuasi mumeo, wanushuzi wa tamarrudi alayhi, na swala la kujikweza na kujivuna mbele ya mmeo. Chukua tahadhari hiyo, kwani ulama wanasema fahuwa dhanbun adhimun, hilo ni dhambi lililokuwa kubwa. Wayadhumu alkhatar idha kana zawjuha salihan, na hatari inakuwa kubwa kama mumeo atakuwa ni mwema, ukamtia ukajitia kiburi, ukaona wewe unamweza, unamudu, ukawa unazungumza kwake yale unayoyataka. Hebu chukua tahadhari, kwa sababu bishara za wanawake kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaelekeza kuwa wanawake wako katika hatari iliyokuwa kubwa. Ndugu zangu katika imani, min akhta'i baadhi zawjat, miongoni mwa makosa yanayofanyika na baadhi ya wanawake, huwa nushuzu wa tamarrudu alayhi, ni swala la kujivuna na kujikweza kwa mumeo. Akaona Anafikia hatua anaona kuwa mumewe hana nafasi yoyote, anaona kuwa yeye hakutakiwa kuolewa na yeye. Hizi ni hali ambazo Allah tabaraka wa taala kazieleza ndani ya Qur'an na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikemea, na sisi leo tunanukuu kuambia kwamba kina mama, hizo sio tabia za Waislamu. Almar'atu nashiza, mwanamke ambaye ni muasi, mwanamke ambaye ni mwenye kujikweza kwa mmewe, mwenye kujivuna kwa mmewe, hiya almurtafi'a ala zawjiha, ni yule ambaye anajikuta yeye ana thamani kubwa kuliko mmewe, akawa anajifahari, amwambia maneno ya hovyo. Lakini pia almukhalifati liamri, ni yule mwanamke ambaye anakwenda kinyume na maamrisho ya mumewe, alkharijati an ta'atihi, mwenye kutoka katika utiifu wa mumewe. Allati lam tarda bilmanzilati allati wada'aha Allah tabaraka wa ta'ala, mwanamke ambaye haridhi ile nafasi ya uke wake ambayo amempa Allah tabaraka wa ta'ala. Falam taslam liqiwamati ar-rajul 'alayha, mwanamke ambaye hakujisalimisha katika usimamizi wa mmewe. Huyu ndiye tunamzungumzia na ndiye tunayemtahadharisha kwamba atambue kuwa al-umru tasir. Naam, jifakharishe kwa mmeo, jione wewe ni mwenyewe, jione haukuwa na thamani ya kuwa na yeye, wewe una thamani kubwa, kabila lako ni kadha wewe, lakini umri unakwenda. Tunakupa muda tu, siku moyo roho yako itakapofika hapa utaelewa au utayapata mavuno ambayo ulikuwa ukiyapanda. Kwa hiyo kina mama mlioko katika ndoa zenu na nyinyi mabinti ambao mnatarajia kuwa katika ndoa zenu, hebu chukueni tahadhari katika hili. Na masala ya nushuz, masala ya wewe kumwasi mumeo ni masala ambayo ulama wanasema hakuna namna ya kuyadhibiti, lakini mimma ta'ummu bihi albalwa wa ya'dhamu bihi alkhatar min anwa'i nushuz, katika yale ambayo yamekuwa ni makubwa zaidi, yamechupa mipaka, miongoni mwa alama za kujua kuwa wewe mwanamke ni katika wale wanawake waovu ambao wanatarajiwa kuishi duniani katika laana na kuishi kaburini katika adhabu kubwa na kufufuliwa mbele ya Allah na kuingizwa katika moto wa Jahannam. Allah waepushe mama zetu na wake zetu na dada zetu na binti zetu katika moto wa Jahannam, lakini chukueni tahadhari. Miongoni mwa mambo hayo, imtinau ala zawji idha daaha ila alfirash, wa hadha min a'dhamiha. Miongoni mwa alama kubwa ni wewe mwanamke unapoitwa na mumeo katika kitanda ukakataa. Hili ni kubwa ambayo yamekuja maelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa sababu ya haya ni kile kiburi ulichokuwa nacho na kule kujivuna kwa mumeo, ukaona pengine hana hadhi ya kuwa na wewe. Sawa, lakini ipo siku utakuwa katika mikono ya wale ambao hautakuwa na namna ya kufurukuta. Lakini jambo la pili, khiyanatuha lizawji fi nafsiha. Wanawake wengi wamekuwa wanawafanyia khiana waume zao. Ulama wanasema wadhalika min khilali iqamati alalaqati almuharrama ala shakhsin ajnabi. Wanawake wengi, na ukijiona hivyo ujue kuwa wewe ni muovu, hauna tofauti na wale wanawake wa mapiano pale, wewe ukiwa katika alama hizi. Moja hapa anasema miongoni mwa kuonesha kuwa mwanamke amemfanyia khiana mmewe ni wale wanawake ambao wana vijisimu vya pembeni. Tunayajua, mwanamke anakuwa ana simu mbili, ana simu ya kumpigia anayempigia mmewe akiwa hayupo, na ana simu anazipokea ambapo mmewe anapokuwepo. Ana wanaume amewasevu katika simu, wale wanaume pengine kawapa majina ya wanawake, huyu ni shangazi, huyu ni mamdogo, huyu sijui ni kadha, huyu ni kuna anamdanganya.
Lakini ndani ya Qur'ani Allah anasema yauma tubila sarai, kumbuka kuwa itakuja siku ambayo Allah ataweka siri zote hadharani. Yule shangazi yule ambaye ana ndevu na yule mjomba na yule sijui mamdogo ambaye ana ndevu, Allah atatuonesha kwamba yule ndio alikuwa shangazi. Na yote uliokuwa ukizungumza naye, uliokuwa ukifanya naye, Allah atawaonesha. Huna unamdanganya, ujanja wako wote ni hapa duniani, lakini roho itakapotoka hayo yote utakuwa na majuto nayo. Kwa miongoni mwa wanawake waovu ambao uovu huo umewapelekea kwa sababu ya kule kujiona na kumdharau yule mume ambaye Allah amempatia, ni kule kuwa na mahusiano na watu wengine. Allah tuepushe na wanawake wa aina hii. Kwa haya ni miongoni mwa alama za wanawake ambao tunawatahadharisha kama Allah alivyowatahadharisha, kama Mtume alivyowatahadharisha, kama ulama walivyowatahadharisha. Tunanukuu kwamba tunakutahadharisheni msiwe na tabia za aina hii. Miongoni mwa aina pia ambayo wanawake hawatakiwi kuwa nayo, idhaa uzauji bisayyi alqawli, ni kumuudhi mmeo kwa maneno machafu. Naam, wako wanawake wako kama walivyosema wale wanawashairi kwamba watuftahu la kanat faman. Kuna mwanamke anasema alikuwa mmoja katika wanamashairi anamsifu mwanamke, kampa sifa mbaya mbaya kwa sababu ya ulimi wake, mwili wake, kama anasema mwili wake umekondeana, lakini pia ukiangalia mguu wake kama mbu na mengineo katika sifa mbaya mbaya kwa sababu ya ulimi wa mwanamke. Lakini mwisho akasema wataftahu la kanat faman, na anafungua huyo mwanamke, usipende kujua mdomo wake. Anasema lau raaitahu tawahamtahu baba minan nari yuftahu, lau ukamdiriki mwanamke huyo akifungua domo lake hilo, sawa sawa na tanuru la moto limefunguliwa. Hebu wanawake, punguzeni midomo. Atharthara, kukithirisha maneno kwa mwanamke sio katika tabia za Waislamu. Sasa miongoni mwa wanawake waovu ni wale wanawake ambao wanafungua midomo yao kwa wanaume. Mwanaume anasema na yeye anasema, haya bora aseme mazuri, anasema mabaya. Kitendo cha kumuudhi mumeo, ukalala mumeo amekukasirikia, kama ilivyokuja katika hadithi, wewe unalaaniwa ukutwa nzima na malaika wa Allah tabaraka wa taala. Sikwambii wewe ambaye unamtukana mumeo, ambaye unazungumza maneno ya hovyo kwa mumeo, huyo ndo mmeo. Hebu ridhika na kuchagulia Allah tabaraka wa taala. Tofauti na hivyo, utaishi na huyo mwanaume, lakini utaambulia patupu, utaingia katika moto wa Allah tabaraka wa taala. Lakini miongoni mwa mambo mengine anasema idkhalu man la yardi zawj idkhalahu ila baitihi sawaan bihudhurihi au bighaibatihi. Na haya ni matatizo ambayo sasa yamechupa mipaka. Kitendo mwanamke anaingia katika makosa kwa kumuingiza katika nyumba ya mumewe, kwa kuingiza katika nyumba ya mumewe yule ambaye mume haridhii. Sawa sawa umemuingiza akiwepo mumeo na unajua haridhii, au sawa sawa umemuingiza akiwa hayupo. Enyi kina mama, dada zangu, mama zangu, wake zangu, hii dunia inaisha. Kuishi chini ya mipaka ya sheria ndiyo salama yako. Ni kweli wewe unajua, nishakwambia mwanamke yoyote msengenyaji asiingie kwangu, mwanamke yoyote mshirikina asiingie kwangu, mwanaume yoyote asiingie kwa yoyote. Hata shemeji yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wanaume, hakika msiingie kwa wanawake, hakika msiingie kwa wanawake. Mmoja kati ya maansari akamuuliza Mtume, araaita alhamu, hasa Mtume, unaonaje kama atakuwa ni shemeji yangu? Mtume akasema alhamu huwa almaut, huyo shemeji huyo ndiyo kifo kabisa.
Sasa ikiwa Mtume amekataza huyo shemeji msikutane, vipi kwa wale wengine? Una kaka zako ni wahovyo, wazazi wako pengine na wenyewe ni wahovyo. Allah amekuteua, umekuwa ni Muislamu, umesoma dini ya Allah, unajua mipaka ya sheria. Baba yako ni mshirikina, hataki kuacha ushirikina. Mama yako mshirikina, kisa kila akiingia katika nyumba yangu hakuna amani. Nikikwambia sitaki kumuona, sitaki kumuona. Na ukimuingiza ndani unapata madhambi. Hayo ni maelekezo ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Sasa kuna tabia zimeenea, unakuta mwanamke shemeji yake kama vile kaka yake, wanazungumza, watoka hapa wanakwenda kule, unakuta wamekaa wawili. Haya sio malezi ya Kiislamu. Huyo shemeji yako na wewe wafanya makosa, tena makosa yaliyokuwa makubwa. Sikwambii wale wanaoishi katika nyumba za kupanga, unakuta anasalimiana na jirani yake kana kwamba anasalimiana na mumewe au kaka yake. Haya yote ni makosa ambayo yanasababishwa na wanawake kukaa mbali na kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala, na haya yakusalimisheni, yatukuingizeni katika moto wa Jahannam. Hivyo basi ya kuzungumza katika haya ni mengi, lakini kina mama, chungeni, chungeni waume zenu ndio pepo zenu. Baada ya kutoka kwa mama yako na baba yako, pepo ikatoka kule, sheria Allah tabaraka wa taala inaonesha akaihamisha pepo yako kaitia kwa mumeo. Kwa unatakiwa uichunge pepo yako kwa mumeo. Acha swala la kujivuna, acha swala ya kujikweza, muheshimu mumeo, hiyo ndiyo pepo yako. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizungumzia kwa ujumla swala la kumuudhi mumeo, akasema la tuudhi mar'atu zawjaha fi dunya, hakuna mwanamke yoyote ambaye anamuudhi mumeo katika dunia, illa qalat zawjatuhu fil akhirah min al-huri al-ain, isokuwa mke wa yule mume unayemsema vibaya, unayemtesa, unayemkejeli, unaomsodoa, unaomfanyia yale mambo ya hovyo, mke wake aliyoko peponi katika wale huru laini anasema la tuudhihi qatalakillah. Wako wanawake wanaombewa dua na wanawake walioko peponi, dua mbaya mbaya. Miongoni mwa wanawake hao ni wale wanawake wanaowauzi waume zao. Yeye yani familia ikaja ikatulia, kaleta hili kaleta lile, akikosa kabisa unamkuta amenuna, hajapigwa, hakuna alichomfanyia mtu, ili mradi tu ile nyumba isikalike, inakaaje kwa amani? Sheitana. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia wanawake, chukueni tahadhari, hamna mnayemkomoa. Wewe mtese hapa duniani, na wewe mwanaume fanya zako ibada, wekeza kwa Allah tabaraka wa taala. Kwani Mtume anasema hakuna mwanamke yoyote anayemuudhi mumewe hapa duniani isipokuwa mke wa yule mwanaume aliyoko akhira. Anamwambia yule mwanamke wa duniani, la tuudhihi qatalakillah, hebu acha kumuudhi huyo mwanaume, Allah akulaani. Mwanamke wa peponi anakuombea dua hiyo kwa sababu ya jeuri yako, sababu ya kiburi chako, sababu ya kujifakharisha kwako, kwa sababu ya kutomheshimu mmeo. Kila siku ombewa dua, qatalakillah, Allah akulaani. Kisha wanasema fa innama huwa indaka dakhilun, huyo mume ni sawa na mpita njia tu, ni mgeni amekuja kwako. Kisha wanasema yushiku an yufarikaki ilaina, anakaribia huyo mwanaume kukuacha na aje kwetu, tutampa zile haki zake stahiki. Ndugu zangu katika imani, wanawake wanastahiki ya kuelezwa mengi katika haya, kwa sababu ni miongoni mwa misingi yao mama itakaowafanya waingie katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Mme ni kitu kingine sana, na ndio maana alikuja moja katika mabanati kuulizia haki za mume. Anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, wewe hata ukafikia hatua mumeo amepata na donda, lile donda linavuja usaha, linavuja usaha na damu vimechanganyikana, ukalilamba ukatoa ule usaha kwa ulimi, Haujawahi, hautoweza kufikia haki zake. Akasema basi mimi siolewe. Akasema kaolewe na kuwa na subira. Kwa wanawake, swala la wanaume, mlioruzukiwa wanaume, hebu washikeni kuliko hata dhahabu nyekundu, kwa sababu huyo akitoka leo, unayemuona huyo hakufai, wako watu mtaani wanamtamani, lakini hata kama mtaani hawamtamani, anajibidisha kumwabudu Allah huko mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wako viumbe amewaumba wana uzuri wote, achilia mbali wewe unavimba, pengine akikuona anasema nimekusha kuingiza ndani, hamna namna, acha nivumilie nimwabudu Allah kupitia ndoa. Lakini kule kuna wanawake ni wazuri, wana thamani, hawana ujeuri kama huo. Lakini kama alivyosema Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, hii dunia ni kwa ajili ya kupanda na mavuno ni akhira. Wakunu min abnai al-akhirah wala takunu min abnai dunya, kuweni miongoni mwa watoto wa akhira na wala msiwe ni miongoni mwa watoto wa duniani, kwani dunia hii inaisha na tutakuja kukutana kila mmoja na kila alichokipanda. Wa nasallallahu salamata wa tawfiq. Ndugu zangu katika imani, ya kuzungumza leo ni mengi, kwa sababu tunakumbushana yale ambayo ni katika misingi ambayo tunataraji tukiishi nayo itatufikisha mbele ya Allah tabarak wa taala tukiwa salama. Tumekumbushana kuwa amali inayozingatiwa mbele ya Allah ni ile amali ambayo imejengeka katika ilmu iliyokuwa sahihi. Bila kusoma hauwezi tekeleza amali yoyote ikakubalika mbele ya Allah tabarak wa taala. Na kina mama, tumekukumbusheni kuwa zingatieni swala la kutowaasi waume zenu, kwa sababu kuwaasi waume zenu ni hatari iliyokuwa kubwa, na aina za kuwaasi ni nyingi, na hizo tulizozielezea ni tone katika bahari. Kwa yako mengi ambayo mnatakiwa muyasome, muyaelewe, ili muendelee kuzilinda na kuzichunga ndoa zenu kwa ajili ya Allah tabarak wa taala. Tukishikamana na hayo biidhnillahi tabarak wa taala, tutaweza kufika mbele ya Allah tabarak wa taala tukiwa salama. Tumuombe Allah atujalie tuwe miongoni mwa wale ambayo yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Akhiran, mwisho alielezea hadithi Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu arda anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man sama ramadana thumma atba'ahu sita min shawwal kana kasawmi ad-dahri au kama qala. Walillahi alhamd. Leo tuko katika siku ya Eid na tayari tumemaliza mwezi wa Ramadhani, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu yoyote ambaye atawafikishwa na Allah kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani akaumaliza vizuri, kisha akafatisha masiku sita ndani ya Shawwal, huyo ataandikiwa kuwa amefunga mwaka mzima. Kwa tujitahidi kuendelea kujikurubisha kwa Allah, kuendelea na zile ibada ambazo tumedumu nazo ndani ya Ramadhani, tuendelee nazo nje ya Ramadhani, kwa sababu hiyo ni katika alama ya kuonesha kuwa Ramadhani yako imekubalika. Lakini pia tujitahidi kuendelea kufunga haya masiku sita, ili pia mwaka huu unapotoka ujue kuwa tayari umezifanya sababu za kuonekana umefunga mwaka mzima mbele ya Allah tabarak wa taala, huku bila kusahau kuwa yule Allah tuliyekuwa tukimwabudu ndani ya Ramadhani ndio huyo huyo Allah ambaye anatakiwa kuabudiwa katika miezi mingineyo. Kwa isiwe Ramadhani inaondoka ikurudishe katika pombe, ikurudishe katika bangi, ikurudishe katika sigara, ikurudishe katika uzinifu, ikurudishe katika usengenyaji na mengineyo ambayo ni katika mambo ya haramu. Itakuwa ni miongoni mwa alama mbaya ya kuonesha kuwa somo yako haijakubalika. Nasallallahu tabarak wa taala an yataqabbala minna wa minkum salih al-a'mal, wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.